Mara hiyo kweli Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Ile neno ambalo Bwana Yesu Mungu aliambiaka nabii Ezekieli, Ezekieli mwana wa mtu, mwanadamu, tabiri, mwanadamu tabiri juu ya mifupa mikavu. Kweli mimi naiona. Akasema tabiri juu ya mifupa mikavu. Ezekieli akatabiri, mifupa mikavu ikapewa uhai. Na mimi kweli jana niliingia mshamba nikashangaa. Hii ni vigne wala mti ya mzabibu. Mzabibu, mzetuni. Mzabibu. Raisin. Mara mimi nakuwa najiuliza mzetuni, mzabibu, nani raisin na nani na olive ni raisin. Hii ni raisin. Sasa raisin wala magrape. We, grape. Maanake mwai wakati wa baridi haya yote yalikuwa inakauka. Mti hapa hivi nilipandaka njoo hii. Ilikuwa inakauka, inakauka, inakauka. Sasa minaingia humu mshamba jana, mina shangaa, minaona inaanza kutoa, inaanza kuubu, kumbe wote ni butatoa kama ni maua, kama ni majani sasa, na baadaye tunakula hii ma raisin, hii ma grape. Nikasema kweli, kumbe hata mtu amekwisha hata kufa, Mungu anaweza kumrudishia uhai. Mungu anaweza kumrudishia uhai. Hata manake hakuna tena tumaini, vitu vyote haviendeki. Hakuna venye vinaendeka, manake vilishakauka, hakuna tena tumaini, ulishagonjwa, manake banganga washakwambia hautaponaka tena, wewe ulishatukufa yako, unakuwa mufu uliye hai. Watakwambia uko mufu uliye hai. Lakini Mungu yuko na uwezo wa kukurudishia uzima. Hivi maki ilikuwa inakauka, kwanza nilikuwa nasema nivunje hii muti, nivunje vunje vyote upi. Ndio maana neno la Bwana linasema kuna tumaini kuhusu muti. Muti ukikatwa unaweza ukachipuka tena kama kuko mizizi. Hapo kungali mizizi, ndio maana huku juu kunaota. Mizizi ni ile imani. Imani yenye mtu yuko nayo kabisa ndani ya Kristo, anaweza akaumbika upya. Ingawaje amefika muda ambao vitu haviendeki tena, ingawaje umekwisha kuanguka hata katika dhambi. Mpendwa, usibakilie pale. Usiseme basi hakuna tena tumaini, mie sita, Mungu hawezi tena kanipokea, Mungu hawezi tena kanitumia, Mungu hawezi tena hapana, hapana. Hii mti inanikumbusha hata kama hakuna tena tumaini kumacho ya binadamu, hata kama binadamu wanaweza kusema aule binaisha lwake lunaisha, njoo mwisho, njoo mwisho, lakini Mungu anasema kila ajaye kwake hawezi akamtia nje. Kwa kweli tujipe moyo, tujipe moyo, ingawaje blocage, ingawaje magumu, ingawaje vita, ingawaje vikwazo, ingawaje mwili uharibike. Oh, Yesu we. Ingawaje magumu ifike ya namna gani, vita ya namna gani, tujipe moyo, kuna tumaini. Wanaomtegemea Bwana hawataaibika milele, hawatahangaika, ijapokuwa magumu, wajapopita katika maji mengi, wajapochekwa, wajapodharauliwa, wajapoonewa, kuna tumaini. Na muda uliopita nilisema jua lako litangaa, na waliokucheka, waliokuonea, waliokudharau watashangaa, watashangaa. Kwa hiyo nitafuta kuimarisha Wakristo. Kuna tumaini katika maisha yako. Kuna tumaini kama kwenye muti, kwenye nature, muti.
Mungu yuko anatufunulia mambo mengi sana kupitia tu mimea. Mie kupitia mimea napendaka sana nature, napendaka sana uumbaji, napendaka sana kulima, na katika hayo mimi nafunuliwaka mengi sana sana. Hata hapa hivi, hii nayo hii ilikuwa mvudongo, haikuwa tena nani, lakini njoo hii batungulu inaanza toa hapa hapa hivi tunaona sasa vile hakuna kitu, lakini hii ni nani? Ni mantle, mti ya mant, kutia mchai wala mchakula, épice mkusukusu mnini, chakula nzuri sana, msaladi nani, épice nzuri sana. Kwa hiyo kuna tumaini, tusiregee hata kama kazi ya Mungu zaidi. Watumishi wachungaji wanaweza ona kanisa mara kanisa nakufa, mi wabo bitaishia wapi? Bitakuwaje? Mbona vitu haviendeki? Mbona Bakristo wanarudia nyuma? Mbona Bakristo hawasikii? Mbona huu Mkristo amekuwa mzigo kwangu? Mbona huu Mkristo ananilemea? Bwana wa kazi yuko, yeye hajawahi kushindwa. Mwanadamu anashindwa, mwanadamu anageuka, mwanadamu anabadilika. Hata mimea nature inaweza ikabadilika, lakini Bwana wa majeshi habadiliki. Bwana wa majeshi habadiliki, habadiliki kabisa. Kwa hiyo tujipe moyo, tujipe moyo na tuhimizane na tuwe na moyo mkuu, tujue ya kuwa victoire ni yetu, ushindi ni wetu, ushindi ni wetu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Mara nikiona wa ndugu zangu wa Kongomani wanakuwa wanajiuliza, mara wa hii nchi mie wabo we, hii nchi mie wabo we, hii nchi mie wabo, je itaponaka? Je itaponaka? Lakini mimi najua, nina imani mwenye tuko tunaita haiko kiziwi, mwenye tuko tunaomba anasikiaka, nayo itapona tu, ita stand up because the Lord is among us and he loves us so. Iko pamoja na sisi na anatupenda na hata tuache. Basi Mungu awabariki. Shalom.